Mwezi wa 4, tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2000 tulifanikiwa kufunga ndoa yetu pale Ubungo Lutheran. Bwana apewe sifa. Na tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu tumetimiza miaka 24 ya ndoa yetu. Kwa hiyo ndoa yetu ina umri wangapi? Wana miaka 24 hapa? Hebu simama wenye miaka 24. Wako wengi tu. Umeona? Wako wengi. Na ndoa yetu inalingana na retina. Piga makofi basi kwa Yesu. Lakini wengine wao kina Nadia, kina Suzu wote wadogo kwa ndoa yetu hao. Kina Yusufu wadogo sana. Kina Elisha wadogo kwa ndoa yetu. Wamezaliwa, sisi tayari tuna ndoa, tunamshukuru Mungu. Tunapendana mpaka kesho. Mpaka kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, endelea kutuombea. Tunatamani tufike miaka 25 tufanye sherehe, tufike 50 tufanye sherehe, tufike 75 tufanye sherehe, tufike 100 tufanye sherehe. Haleluya. Na inawezekana yote haya. Yote yanafanya nini? Yanawezekana kwa sababu tuna assignment na Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru Mungu sana kwa aliyotutendea. Karibu mama, machache alafu tutakwenda kusifu Mungu.
Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu, twatukuza jina lako, twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kutukuza jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Haleluya, haleluya kanisa. Sina maneno mengi, nabaki kumtukuza Mungu kwa kunipa ndoa nzuri, kwa kunipa mume mzuri, ni mwelewa, msikivu, amina, mnyenyekevu. Namshukuru Mungu na kila sababu kwa kweli ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya kaka huyu. Amina, baba watoto wangu, mume wangu, haleluya, babu T leo, haleluya kabisa kabisa. Miaka 24 haikuwa mepesi sana, haikuwa rahisi sana. Usifikiri miaka 24 ilikuwa ni paradiso kuimba haleluya, amina. Lakini tumeyaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya! Na leo tunatumika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Najifunza sana kwa mama yangu mzazi na yule babu pale. Wamemaliza miaka 51 ya ndoa yao. Mama ananiambia, mwambie mwanangu, miaka hii 51 na baba yako, usifikiri ilikuwa ni mtelezo. Amina. Haikuwa mtelezo. Nilifunga mkanda, nilipambana. Hata leo umetuona tumestahimili. Na jana nilikuwa nimekaa namsikiliza kwa mbali babangu anamhadithia mjukuu wake pale Recho. Anamwambia namshukuru Mungu. Mungu alinipa mke. Amen. Namshukuru Mungu, Mungu alinipa mke. Na mimi pia namshukuru Mungu, Mungu amenipa mume kabisa kabisa. Inatoka ndani ya moyo wangu. Yamkini tusingefika hapa, tusingekuwa hivi tulivyo leo. Lakini ni kwa neema ya Mungu ametuwezesha. Ametupa watoto wazuri watano. Firstborn wetu mnamuona hapa. Haleluya. Mkimwangalia ni kama vile ananimeza. Amina. Lakini Mungu ametupa watoto wazuri. Mtoto wangu wa kwanza Sifaeli, wa pili Rachel yuko pale, Glory yuko shule anamaliza form 6 kesho kutwa mwezi wa 5 tarehe 10 atakuwa anamaliza. Joshua yuko hapo form 3. Tuna kabebi bless hapa ambako Mungu ametupa kauzeeni.
Haleluya. Amen. Na kajukuu ka Trinity. Tunamshukuru Mungu anazidi kutuongeza kila wakati, kila majira, kila wakati Mungu anatuongeza. Tulianza hivi, tukaja hivi, akaongezeka Rachel, na sasa tuna Trinity. Amen. Na sio hao, Mungu ametupa kukuzana wewe katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na wewe pia ni mtoto wetu katika ulimwengu wa roho. Tunawajibika kwa ajili yako. Mimi ni mama kwako, huyu ni baba kwako. Anatoa hesabu ya maisha yako kwa Mungu aliyetupa. Kwa Mungu ametupa watoto wengi wa tumbo na wa kiroho. Tunawapenda sana. Mzidi kutuombea. Mmejazwa kwenye mioyo yetu kabisa. Yaani mmejazwa kabisa kwenye mioyo yetu. Tunawapenda mno. Tukiona hivi tunasikia kusukumwa na kusonga mbele. Ninapokuona pale dada Asha, nikimuona Kennedy, tena leo nimeruka kwa sababu namuona mwanangu katika Kristo. Nazidi kutiwa nguvu, nazidi kutiwa moyo na kusonga mbele. Haleluya. Amen. Hivi tutakavyoenda kuishi mbinguni wapendwa, inapendeza. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Amen. Ya, mimi niongee kidogo kwa sababu wasemaji wenyewe wapo. Mimi sio msemaji. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Piga makofi mengi kwa Yesu kusimama.